Kenya. Salimia mtu mwambie mimi napenda Kenya.
Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go.
Maana Mtanzania akisema Mtanzania na una hata kizungu.
Wakisema one term tunawaambia nini?
Kura milioni 5 na akapitisha William Ruto, ni harusi halali na isiyo halali na ni badia.
I don't know why I'm now falling sick. Maybe somebody from Kenya have thrown me juju.
Hey!
I don't know.
Kitu moja ningependa kuambia
friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything.
William Ruto, Take your apology to Sugoi.
Hey.
Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go.
Ruto must go. Ruto asipoenda mtadu. Wakisema one term tunawaambia nini?
Oh my God.
Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambiaje?
We are not afraid.
Vijana wewe nani? Either utanyamaza ama utaondoka kwa hii mkutano. Nasikia wewe? You'll keep quiet. Ala. Hatutaki utuletee mambo ya ulevi hapa.
Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us.
Nice.
Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything.
William Ruto, take your apology to Sugoi.
Who did this to us?
Ni kweli.
God have mercy upon
William, ni kweli.
Kwani hii Kenya imekuwa choo?
William Ruto, take your purported apology to Sugoi because you are going to be one term.
Guy, anyway.
Harambee!
This man.
William Ruto, hii nchi imemshinda, ameenda kutafuta ile mzee wa samaki.
Sisi tuko ndani ya serikali.
What? And I say for avoidance of doubt, the Iron Lady Cate Waruguru.
Connecting.
Mimi sina shida na Raila Odinga, sikumpe kura. In fact, deni yetu ile kura milioni 1 tulimpatia Mlima Kenya, alirudisha pale KICC kwa doa. Si mliona hiyo harusi?
Oh yeah.
Hiyo harusi mlimiona? Harusi bila Mkikuyu. Na niseme hivyo mkiniita kabila hakuna shida. Harusi bila ile Mkikuyu aliweka kura milioni 5 na akapitisha William Ruto, ni harusi halali na isiyo halali na ni badia. Sisi ndio tuliweka William Ruto, mbinguni inajua na jehanamu inajua. Huyo mtu tulikataa mtoto wetu Karua, tukaweka yeye ndani. Alafu akatugeuka. Imagine. Anatugeuka mchana peupe. Kwa hivyo Raila Odinga, sisi hatuna shida na wewe. Ambia wafuasi yako wale wamelipwa pesa watusi jamii ya Wakikuyu, nyinyi mkule pesa na muondokee hiyo maneno. Ile kazi matusi Sudi ameshindwa kututusi. Na hii mabloggers yao wameshindwa. Na wale walimpeach Rigathi Gachagua walishindwa kufanya, haitafanywa na Raila Odinga na kikosi yake. Kwa hivyo mzee, wewe kula polepole, umeruhusiwa ukule pesa ya uzee, hata ya Kasongo ni ya uzee, kula kabisa. Tuko pamoja? Kwa hivyo mzee mkimuona muachane na yeye, sisi ndio dawa yake kule mlimani.
Guys, you guys should pray for me. I don't know why I am suddenly having malaria. I don't normally fall sick. I've never been sick. I don't fall sick. Ever since I start making videos about Kenyans, I don't know.
I don't know why I'm now falling sick. Maybe somebody from Kenya have thrown me juju. I don't know. You guys know I don't normally fall sick. I've never been sick in my life. This is the first time I'm having malaria. Somebody from Kenya have thrown me juju. I don't know. You guys should pray for me, please. Because this is very serious. I don't know how I'm feeling right now. Please, you guys should pray for me. Kenyans are after my life. I don't know if it's wrong to spread information about Kenya. Anyways, how many of you remember General Chepkule? The man that opened his own police station. He has finally turned his police station into a bar. Yes, his police station is now a bar. From police station to a bar. This life, no balance.
I'm continue.
Please, guys, pray for me. I don't know what's happening to me. I don't normally have malaria. I don't... Oh, God. My head is turning. My head is doing... This is blowing me like whistle. My head is blowing like whistle. Please, guys, pray for me. Kenyans, I don't know Kenyans have juju. I don't know. Kenyan people have juju. Pray for me.
Ope, tulia nimalize kata tulia. Kitu moja ningependa kuambia ni upendo. Acha kuimba tafadhali. Ni upendo, umoja, utamaduni, ile tu wagani wale kushoto na kulia. Ile maneno tuambia watu wa Singida. Dodo, njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Mtoto. Mtoto wewe. Mtoto.
Salimia mtu mwambie mimi napenda Kenya. Respect Kenya. Hata Mtanzania, nimeona Mtanzania akisema Mtanzania na huna hata kizungu. Wewe hata hujaenda hata wapi? Ati Mtanzania. Kwani hii Kenya imekuwa choo? Maidi Tanzania, dola ya Tanzania na ya Kenya siwangalie. Obea kwanza ya kwenyu ifike. Obea kwanza mpate maflyover kama hii tuko nayo. Na hii airport kama hii.
Watanzania, elimu yenye mmetushinda nayo hii ya kulala na wanaume kwa wanaume. Hiyo kitu imenikasirisha, sasa sijalala usiku yote.
Really?
Juu hata lawyers wote wenye wanakuwa lawyer huko Tanzania si wanasoma huku Kenya ndio wakuwe lawyer.
My God.
Wajackoyah tu peke yake tukipewa Tanzania wanawafanyia wanawasomesha nyinyi wote. Sisi kama Wakenya na tunawaambia wa TZ hivi, tuwe na heshima. Watu wenyu wamejaa huku, vile vile Wakenya pia wako huko TZ. Kusema ati si nyinyi kama Watanzania ati mmeshinda Wakenya. Sana shindwa ni Wakenya wagani?
Pesa ya Kenya ni kama dola.
Na sasa pesa ya Kenya mkiona tu pesa Kenya 100 bob, we ni milionea huko Tanzania. Mimi nilikuwa nafikiria ati sisi kama watu wengine ndio Riggy G ako na shida na sisi. Riggy G ako na shida na hadi watu wa kwao, wasanii. Mtu mwenye anatafuta tu riziki kwa watu wa mlima, mnafaa mtoe mtu mwenye anaweza kuwa na watu, anaweza weka watu pamoja kama Ndindi Nyoro. Sababu tunataka wale viongozi wenye wanajua ukiwa unataka kuongozi unaongea lugha ambayo inaunganisha watu pamoja. Baba Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto, mkae chini muongee kuhusu hii abduction yenye saa hii sasa imeingia kwa uongozi. Na nilisikia ati inasemekana ati mtandao inataka kuzimwa. Ikizimwa sisi na sisi tutajua nini inaendelea katika nchi yetu.
Makofi. Hiyo ni Kiingereza tupu.